Wewe ulimtoa, ulimng'oa Rigathi Gachagua, ukatuaibisha sisi sote kama jamii. Ukimsimamisha pale ukatuaibisha, lakini tukasema sawa. Ukatumia nguvu tuliyokupatia sisi kupitia kwa kura zetu, hizo nguvu ukatumia kumwaibisha Rigathi Gachagua na sisi wote katika jamii. Yeye sasa akaenda nyumbani ulikotaka aende. Sisi tunataka kukwambia umkome kabisa Rigathi Gachagua. Jumapili iliyopita ulituma maaskari wako ambao walikuwa na mpango wa kumuua na ikiwezekana wampe dawa ili kwamba akili yake na ubongo wake uharibike. Je, kama ulimtuma nyumbani, kwa nini unamfuata? Muache awe, let Rigathi Gachagua be. Wewe umeunda kikosi chako cha watu, wafuasi wako ambao umewafanya wambandike Rigathi Gachagua na sisi kama wakabila. Jana umeanza kubabaika ulipoona kwamba chama chake Rigathi Gachagua DCP kimeenea kote nchini, na hivyo sababu ya uoga wako ukatuma maaskari kule Kakamega kwa sababu Waluhya wote wako DCP, na sasa unashindwa. Je, utasema nini? Na ulikuwa umesema kwamba Rigathi Gachagua ni mkabila. Twakuomba, twakuambia umkome Rigathi Gachagua, tuko nyuma yake. Aibu uliompatia ulifikiria ataisha, hakuisha. Bwana Yesu akamfufua na sasa hivi ndiye kiongozi wetu. Nataka nizungumze na naibu wa rais aliyepo, aliye mamlakani, Kithure Kindiki. Nimemsikia akisema juma lililopita kwamba sisi tunapiga program ya empowerment ambapo watu wetu wanakuja kupatiwa maharagwe yasiyoiva, wanakuja wanapatiwa mchele na 500, wavulana wanapatiwa 500 wakanywe pombe waharibike. Sisi hatuna shida na empowerment hiyo, ila tunamuomba Kithure Kindiki kwamba wewe kama naibu wa rais, tafadhali tunataka utuletee kazi, ufanye vijana wetu wapatiwe kazi kwenye jeshi, kazi kama maaskari, maofisa wa polisi, kazi ambazo zitasaidia wao na jamii zao, na wala sio kuwapatia 500 500 wakanywe pombe. Pili, naibu wa rais, na kuomba kwamba wewe ufuatilie mipango mizuri ya kusaidia jamii yote ya Mlimani na kote Kenya, kwamba pombe haramu inayomaliza vijana wetu upigane na pombe haramu.